Wapi chuo niisomeshe hii aya? Sio mkakati mimi nitakuwaje ndani ya aya hii ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Mkakati sio huo. Hii ni hali wanayo wanazuoni wetu. Katoka huko chuoni kaisoma hadithi, kasoma aya man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, kaisoma. Akifika hapa nchini, mkakati sio kukaa nifanye nini mimi ili niwe katika aya hii kiutendaji. Mkakati sio huo, ni kutafuta chuo kiko wapi, nipate wapi chuo nisomeshe. Matokeo yake leo hii Uislamu imekuwa ni dini ya kuhadhiriwa, dini ya kusomeshwa na sio dini ya kutekelezwa. Ndio matokeo yake hayo. Leo Uislamu imekuwa ni dini ya kuelezeka tu, sio dini ya kutekelezwa. Hili ndio tatizo wanazuoni, tunataka mlitazame vizuri. Kama mimi hapa kwa tafsiri ya Mtume siwezi kujihesabu kwamba eti ninaamrisha mema na kukataza mabaya. Hapana, kwa sababu utekelezaji wa aya hii alivyosema Mtume ni kwamba man raa minkumul munkar falyughayyiruhu biyadihi, atakapokuwa kaliona mmoja wenu jambo baya, atakapokuwa kaliona jambo baya falyughayyiruhu biyadihi, aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kama hajaweza kwa mdomo wake. Sasa mwenye Mtume anasema man raa minkum, atakayekuwa kaliona miongoni mwenu, yoyote atakayekuwa kaliona. Idhan at-taghyiru huna mutaalliqun birru'ya, kwenda kuliondoa baya kuna kwenda sambamba na wewe kuliona. Saa ile umeliona ndio saa ile uende na mkono wako, huwezi nenda na mdomo wako, saa ile umeliona. Sasa mimi hapa nikisema na eti nakataza zinaa, kuna mtu anazini hapa? Nikisema nakataza pombe, kuna mtu anakunywa bia hapa? Na Mtume amesema mara yule atakayekuwa kaliona. Kwa ina maana saa ile umeona ndio saa al-amru bil ma'ruf ifanye kazi, sio wakati huyaoni. Sasa huu ndio utekelezaji wa al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar aliyoitoa Mtume. Na hata Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu anasema inna an-nasa kad akhtau fi fahmi ma'na hadhihi al-aya, wallahi lata'khudhunna ala yadi zalimin thumma lata'tirunnahu an dhulmihi athara. Abu Bakari anasema hakika watu wamekosea katika kuelewa maana ya aya hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, wamekosea katika kuelewa maana. Wallahi lata'khudhunna ala yadi zalimin, wallahi ili muwe mmetekeleza aya hii ni mpaka mtakapoushika mkono wa mtu dhalimu. Thumma lata'tirunnahu an dhulmihi atra, mumkokote asende kufanya dhulma yake, kumkokota hasa mpaka asifanye. Huu ndio utekelezaji wa aya. Kwa hiyo aya hii ni wakati ule umeliona jambo baya limefanyika, ndiyo sasa ukakataza. Sio wakati mtu wakasa ile mtu analifanya hakatazwi, anafanya mpaka hamu yake inakwisha, mpaka anachoka. Sasa wakati ule halifanyi, eti ndio unakuja mkataza. Mtume amesema maraa maraa ni pale utakapokuwa umeliona wewe, ndio saa ile ukakataza. Kama huwezi kwa mkono, nenda na mdomo, saa ile umeona. Sasa leo kina mama wanakula mikaja mbele ya macho ya wanazuoni, hawainuki wanazuoni kumfata huyu mama japo hata kwa mdomo, wakamfata hata kwa midomo yao tu, mama, kwa nini umekula mkaja? Tunakuomba urudishe pesa hizi, umekula moto we mama wewe. Saa ile mmemuona mama anakula mkaja, kala moto, hafatwi na wanazuoni. Wanazuoni wameganda tu vyuoni kusomesha na kwenye darsa basi, utekelezaji wa aya hakuna. Mababa wanakula mahari hapa za mabinti zao, hawa hawali moto hawa.
Wanazuoni hamsimami. Mtume amesema man raa, atakayekuwa kaliona. Sio wakati mtu unamuona hafanyi. Hapa hapa kuna mtu anakula mahari hapa, mababa wanakula mahari hapa, hawali. Sasa utasema kwamba hapa na wakati Mtume amesema man raa, atakayekuwa kaliona. Kwa hiyo ni wakati ule umeona, ndio kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ndio inafanyika. Huu ndio utekelezaji alivyoupanga Mtume utakapokuwa umeliona. Sasa mababa wengi hapa huko mitaani wanakula mahari na wanazuoni wanajua, na ndoa wafungisha ndoa, hawasimami saa ile wamemuona baba anakula mahari wakati si yake, wakamfuata huyu baba japo na midomo tu. Sasa hata baba akikataa kuirudisha, lakini nyesi mmeshatekeleza wajibu wenu, eh? Hata akatai kwamba mimi sirudishi, lakini nyinyi si mmeshatekeleza wajibu wenu kwa Allah. Na mimi nasema wallahi atarudisha. Kama kweli huyu baba ni Muislamu atarudisha. Wewe fikiria, wewe mzee wa Kiislamu umekaa hapa, waje mashehe 10 wa mjini penu pale wanaojulikana kwamba huyu ndio shekhe fulani, akifa mtu ndo anaongoza mazishi, huyu ndio shekhe fulani, mtu akitaka kuoa anafungisha ndoa, huyu ndio shekhe fulani, wakuzunguke 10. Wewe mzee wa Kiislamu, mashehe 10 wa mji wako wakutake rudisha mahari, wewe utakuwa na ujanja? Labda uwe kafiri kwanza ndo utagoma, kwa sababu unajua huyu ndio shekhe fulani, nikifa hawa ndo anakuja kuongoza mazishi hapa nyumbani kwangu, huyu ndio shekhe fulani, huyu ndio shekhe fulani huyu. Hapa ikitokea ndoa lazima mmoja katika hawa ndoa atakuja kufanya kazi hapa. Hawa ndoa ukalie mbele, wewe utakosa kuwa na haya, utairudisha, utampa binti mahari yake. Wakukalie 10 tu, hata watano. Lakini wanazuoni wangapi wanasimama kwa hili? Wanazuoni wangapi? Kwa hiyo utakuta mtu akishakuwa na ilmu hana mikakati ya utekelezaji. Na mimi ninasema hivi, wanazuoni wangetekeleza tu japo hii amri ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, vile alivyosema Mtume, utekelezaji wake, maasi yangepungua mengi huko mitaani. Maana ingekuwa mtu akitaka kufunga ndoa anataka kupigisha taarabu, mashehe 10 wa mji, maulamaa 10 wa mji wanatekeleza al-amru bil ma'rufi, wanakuja kumkalia mbele 10 kwamba mzee, ili tendo la kupiga taarabu hapa sisi tunasema hatutaki kuliona. Hatutaki. Mashehe 10 wa mji wamekuzunguka, ukikaa huyu ndio shekhe fulani, la, huyu ndio shekhe fulani, huyu ndio shekhe, 10 wamekuzunguka. Hatutaki upigishe taarabu hapa. Sisi kama mashehe tunasema hatutaki, sisi kama maulama tunasema hamna kupiga taarabu. Sasa huyu mzee hata agome apige, lakini nyinyi si mmeshatekeleza wajibu wenu kwa Allah, hamna lawama tena, kwa sababu kilichoko katika uwezo wenu ni kusema. Siku Mungu atakupeni dola, mtaondoa kwa mikono yenu, lakini kabla Allah hajakupeni dola, si midomo mnayo? Unafikiri maasi si angepungua huko? Sasa wanazuoni, mnapokuwa mnaokoa umma kwenye darsa tu, kujifungia kwenye darsa bila kuwa na utendaji, kwa kujifungia kwenye maahidi lislamia, mnashika chaki kwenye ubao kufundisha maana almufradati, sharhu lijmaliyi, mnaacha kiasi kikubwa cha umma huku mitaani kinaangamia. Wanazuoni, mnaacha kiasi kikubwa cha umma huku mitaani kinaangamia, umma unazidi kubobea kwenye zinaa, kwa sababu mumeacha kuzitekeleza aya. Mmekuwa wafundishaji tu wanazuoni, mmekuwa wafundishaji, mnaendesha darsa sana, alhamdulillah, hilo tunashukuru. Mawaidha mnaendesha sana wanazuoni, hilo tunashukuru. Kufundisha vyuoni maahidi islamia mbalimbali mnafundisha sana, lakini utekelezaji wa aya uko wapi kwenu wanazuoni? Al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar mpaka leo haina utekelezaji, ipo tu, imekaa, inahubiriwa. Atakuja tekeleza nani? Al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar atakuja tekeleza nani? Ikiwa nyinyi, man aula biimtithali hadhihi al-aya wa man ajdar wa man ahaqqu biimtithali hadhihi al-aya baina man huwa alim wa man huwa ghairu alim, man aula biimtithali hadhihi al-aya?
Nani ambaye anatakiwa hasa ndio aitekeleze hii aya baina ya wewe ambaye ni alimu umeisoma na yule ambaye hakuisoma? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hakika wanaomwogopa Mungu zaidi katika waja wake ni wale maulamaa. Fa aina khashyatullahi, fa aina khashyatul ulamai lillahi fi imtithali hadhihi alaya, kuko wapi kumuogopa Mungu kwa wanazuoni kwa kwenye kutekeleza hii aya? Kumuogopa kwao Mungu wanazuoni kuko wapi? Aya haina utekelezaji hii, inahadhiriwa tu, inasomeshwa vyuoni, basi utekelezaji haina, iko tupu kiutendaji. Haya, kuna aya atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wale walio kuwa na amri miongoni mwenu, yani maamiri. Hapa kumetajwa taa tatu: taatullah, taatul rasul wa taatul amir. Aina taatul amiri ya ulama? Aina taatul amiri ya ulama? Iko wapi taa ya amiri kwenu nyinyi wanazuoni? Kuhusu taa hii ya amiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man khalaa yadan min taa laqiya Allaha yawma alqiyama la hujjata lahu wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya. Musikilize hii hadithi ya Mtume wanazuoni. Atakayeuondoa mkono wake kwenye taa ya amiri, laqiya Allaha yawma alqiyama la hujjata lahu, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hana hoja yoyote. Kama aliswali hana hoja, kama alifunga la hujjata lahu. Wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a, na atakayekufa katika shingo yake hana bai'a ya amiri, mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha enzi za ujahilia. Wanazuoni, na kuulizeni ni nani mmefanya bai'a kwake awe amiri wenu? Wanazuoni, Mtume huyu anazungumza hapa, ili msife kifo cha kijahilia. Iko wapi bai'a? Mmefanya wapi wanazuoni? Aya zinabaki tupu, hazina utendaji. Mimi nasema wanazuoni wote wangefanya bai'a kwa amiri, na sisi wote Waislamu tungekuwa na amiri, wote tungekuwa na amiri. Lakini wapi? Wanazuoni wetu mmekubali kufa kifo cha kijahilia, na kama hamtokufa kifo cha kijahilia, kwa munasaba wa hadithi hii ya Mtume, tuambieni nani mumefanya baia kwake, na huyo mtakayefanya baia kwake, na sisi tutakuja kufanya kwa huyo huyo, kwa sababu sisi tunapata dini kutokana na nyinyi. Wanazuoni wetu mmekubali kufa kifo cha kijahilia, na Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi lulama, hakika wanayemuogopa Mungu zaidi katika waja wake ni wale wenye ilmu. Sasa inakuwaje leo wenye ilmu hamuogopi kifo cha kijahilia? Baia mumefanya wapi kwa hadithi hii ya Mtume? Kumuogopa, kama hamuogopi kifo cha kijahilia, kumuogopa kwenu Mungu kuko wapi? Uthibitisho wa aya hii innama yakhsha Allaha min ibadihi lulama, kwenu uko wapi uthibitisho? Dini itaendelea kufa kwa sababu nyinyi wanazuoni ndio wa kwanza mmevunja utendaji wa aya, mmebaki wasomeshaji. Dini haiwezi kunani hii hata siku moja. Leo watu wanalalamika, wa'tasimu bihablillahi jamia, wa'tasimu bihablillahi jamia. Hivi mnafikiri mngeanza kushikamana nyinyi wanazuoni kwa munasaba wa aya hii, mngeanza kushikamana nyinyi wanazuoni, unafikiri umma ungefarakana? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sinfani minan nasi, sinfani minan nasi idha salaha salaha an-nasu kulluhum wa idha fasada fasada an-nasu kulluhum.
Kuna sampo hizi mbili za watu, sampo hizi mbili za watu, idha salaha, hizi zikikaa sawa kwenye dini, salaha nnasu kulluhum, watu wote watakaa sawa kwenye dini. Wa idha fasada, na zikifisidika sampo hizi mbili za watu, zikifisidika dini, fasada nnasu kulluhum, watu wote watafisidika dini, wote wataharibika dini. Ni Mtume anasema. Sasa kama yuko anayeona kwamba tunaweza kukaa sawa katika dini, hata kama sampo hizi mbili zimekaa vibaya tutakaa sawa. Sasa hiyo ni rai yake, si Mtume. Lakini Mtume kisha sema watu hawa wawili wakikaa sawa kwenye dini, watu wote mtakaa sawa, na wakifisidika, wakiharibika dini, watu hawa wawili kwa namna mbili hizi, wote mtaharibika dini, wote. Ala alulama wal umara, ni wanazuoni na maamiri. Hawa wakikaa sawa kwenye dini, wote mtanyooka, hakutakuwa hata na haja ya mawaidha, wote mtafata, wote tutafata. Na hawa wakivurugika dini, wakiharibika dini, hawa fasada nasu kullu, na nyinyi wote mtaharibika. Fanyeni mtakavyofanya, mtaharibika. Sasa kama Mtume ni muongo kwenye hadithi hii, haya mumeyaona haya, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo hii wanazuoni wote wangefanya waatasimu na umma mzima ungefanya itiswamu, utafanya itiswamu tu, lazima. Mtakwenda wapi? Kila ukimfata huyu anakwambia sisi tuko hapa. Kwa hiyo lazima leo haitakaa sawa itiswamu wanazuoni kama nyinyi hamkufanya itiswamu. Na mkifanya itiswamu wanazuoni ndio mtaweza kuilinda hii dini vizuri. Hamuwezi kuilinda kila mwanazuoni yuko peke yake na darsa yake na chuo chake, mkaweza kulinda sawa sawa hii dini. Mnafahamu wanazuoni kwamba hivi sasa Uislamu imekuwa ni jalala la kila mtu kusema sema utumbo utumbo wake, ujinga ujinga wake ndani ya Uislamu. Kila atakayelala ameota ujinga ujinga wake usingizini, anafika anautoa kwa Waislamu. Kila atakayelala ameota ujinga ujinga wake ndani ya usingizi, anaibuka na kuanza kuhadhiri Waislamu. Matokeo yake wanakuja wanaotuambia swala sio tano, swala ni mbili tu. Yani imekuwa uhuru upo wa mtu kusema lolote na chochote cha kijinga cha kipumbavu ndani ya Uislamu, anasema tu, hakuna mlinzi. Walinzi hawataki kulinda, wamejifungia katika maahidi na chaki, maana almufradati, sharhu alijmali na nini. Basi mkitaka mulinde dini hii sasa, hebu fikirieni wanazuoni, nyinyi mnaotuambia swala ni tano, mnatoa aya na hadithi, na yule anayetuambia swala sio tano, swala ni sio tano ni mbili, anatoa aya na hadithi. Na mimi Muislamu wa kawaida nataka kufata aya na hadithi. Hebu fikiria hapa nitafanya nini? Nitakwenda wapi? Hapa uwezekano wa mimi kupotea ni mkubwa tu, kwa sababu mimi si mtaalamu wa aya na hadithi, si mtaalamu. Lakini nategemea wewe unayenielimisha utoe aya na hadithi nikufate. Sasa wewe unayesema swala ni tano unatoa aya na hadithi, na anayesema swala sio tano ni mbili anatoa aya na hadithi. Na mimi kama Muislamu wa kawaida nataka kumfuata Mungu na Mtume. Huoni kama nikimfuata huyu ndani hii uwezekano wa mimi kupotea ni mkubwa? Na hata kama mtalinda dini eti kwa kuweka midahalo mbele za watu namna hii, hamtafanikiwa wanazuoni. Kwa kusema tufanye mjadala, watu wakusanyike waone, hamtalinda dini. Laiti kama mngekusanyika wanazuoni, mkawa na bunge lenu. Mimi nashangaa mnashindwaje nini wasomi? Ni hamuoni maulamaa wa kitwahuti wana mabunge? Imekuwaje nyinyi maulamaa wa muongozo kutoka mbinguni hamuna bunge? Faqihun fajir, msomi muovu akiwepo lazima dini itaharibika. Kwa nini hamuundi bunge? Anayeibuka huko na hadithi zake za kusema swala si tano si mbili, aje pale bungeni.
Sisi tusiokuwa maulama tunakaa zetu huku nje. Ehe bwana, tueleze swala ni mbili namna gani? Hapa Mtume kasema hivi hivi hivi. Sawa, hii hadithi yako vipi? Hebu tuingize kwanza kule kwa maulama wa mustalahi hadithi, tukute kama ni sahihi au inaingizwa huko, ikuta ni sahihi inaletwa hapa. Unaona haya, hii mafuhumu vipi? Maulama wa lugha pale wanafanya kazi kuangalia mafuhumu ya hadithi hii vipi? Haya mambo ya nasikhi na mansukh vipi? Mnakusanya nguvu pale ya elimu, kinapatikana kitu hiki kimoja kinaletwa kwenye umma, si tunapata. Lakini inakuwaje mnashindwa hata kuunda bunge, hamna kikao cha pamoja, hamuoni maswaha? Hebu nakuulizeni swali kwanza, nyinyi Waislamu wenzangu wa kawaida, Mungu wetu ni mmoja, Allah jalla waala. Kitabu chetu ni kimoja, Qur'ani. Mtume wetu Muhammad ni mmoja. Kisha inakuwaje sisi ambao Mungu wetu ni mmoja, kitabu chetu kimoja, mtume wetu mmoja, tunashindwa kuwa kitu kimoja? Kwa nini? Haya si maswali ya msingi ya kujiuliza? Haya sio maswali ya msingi haya kujiuliza? Ha? Kwa nini Mungu wetu mmoja, kitabu chetu Qur'ani kimoja, mtume wetu Nabii Muhammad mmoja, sisi kwa nini tusiwe kitu kimoja? Pana ukingo hapa, tunashindwa kuwa kitu kimoja, pamoja na kwamba Mungu wetu mmoja, mtume wetu mmoja, kitabu chetu Qur'ani kimoja, tunashindwa kuwa kitu kimoja kwa sababu hawa wanaotuelekeza kwa Mungu mmoja, kwa mtume mmoja, kwenye Qur'ani moja, wao si kitu kimoja. Hii ndiyo pazia iko hapa. Anaitaka akubali, anaitaka akatae, lakini hili ndivyo ilivyo. Rejea kwa maswahaba baada ya mtume kufa. Hawa ndiyo maulamaa wetu wa kwanza. Mimi huwa ninawaita maswahaba kwamba ndiyo original yetu, sisi ni kopi. Huwa natumia usemi huo kwamba maswahaba ndiyo original yetu, sisi ni kopi. Sasa basi, nakuulizeni swali, ikiwa kopi itatofautiana na original, unasemaje kuhusu hiyo kopi? Ni ya kweli hiyo?
Na huku mwanzo.
Yaani mimi nikiwaangalia maswahaba, kila elimu yao ilivyokuwa inapanda ndivyo na Uislamu ulikuwa unapanda. Halafu nikiwaangalia wanazuoni wetu wa leo, kila elimu inapopanda Uislamu unashuka. Itiswamu inavunjika, swala haziwakatazi watu mabaya, funga haziwapeleki watu kwenye uchamungu, na elimu zinapanda tu, zinapanda tu, lakini Uislamu unabomoka tu. Wewe ukitaka kujua kama Uislamu unabomoka, wewe soma Qur'ani ndio utajua Uislamu unabomoka. Usiupime Uislamu kwamba unasimama eti kwa sababu tumekusanyika hapa. Wingi si tatizo, Mungu alishaukataa. Wingi usiokuwa na ubora Mungu alishaukataa. Kisha sema kwenye Qur'ani, walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat wa anna Allaha ma'al muttaqin, ma'al mu'minin. Halitowasaidia lolote kundi lenu, hata likiwa na watu wengi kiasi gani, halitokuwa na msaada wowote. Mungu ishakataa wingi usiokuwa na ubora, hana shida nao. Sasa wewe wote hawa, uwanja wote huu umejaa namna hii nini? Sasa alikuwa anasema shekhe wangu hapa Muhammad Isa kwamba tunaomba madua Mungu atujibu. Anaomba kwa nini? Hebu angalia wanaojibiwa kwanza dua na Mungu kwenye Qur'ani ni akina nani? Ni watu waliokaa wengi milioni 1 au ni watu wa namna gani? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu ya Muhammad kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, najibu dua ya yoyote yule. Mungu anaahidi kujibu dua, leo hatujibiwi. Lakini anasema ni falyastajibu li, Kwanza waniitike mimi Mungu kule nilikowai, yale ndio waitia wakayafanya, waniitike kwanza nione wanayafanya. Waliuminu bi, na wakati wananiitika wawe na imani kweli kweli na mimi. La'allahum yarshudun, ndio wataongokewa kujibiwa dua zao. Unaona wanaojibiwa dua sio kwa sababu wamekaa wengi, ni wale wanaomuitika Mungu maamrisho yake ndio wanaojibiwa dua. Sasa kuwa wengi mwingi si tatizo. Kwa hiyo ukitaka kujua kama Uislamu unasimama, we soma tu Qur'ani na hadithi ya Mtume na hadithi za Mtume, utajua vipi Uislamu unasimama au unaanguka. Leo hii mathalan, yatima wa Kiislamu halelewi mpaka kipatikane kituo, ndivyo sivyo? Mpaka tuwe na kituo cha kulelea yatima ndo yatima wa Kiislamu alelewe. Lakini nakuulizeni, wakati wa Mtume mayatima walikuwa hawalelewi, walikuwa wanalelewa? Vituo vya kulelea mayatima vilikuwepo, vilikuwa vinajengwa. Nyumba za Waislamu ndio vilikuwa vituo vya kulelea yatima. Leo nyumba za Waislamu hazipo. Kwa nini yatima asubiri kituo? Ni kwa sababu hakuna Uislamu. Ndio maana amri ya Mwenyezi Mungu ya kumshughulikia yatima haitekelezwi, inasubiri kituo. Nyumba za Waislamu hazipo. Mbona mayatima hawalelewi humu? Kwa sababu hakuna Uislamu. Utendaji wa aya wanazuoni mtaulinda Uislamu mkikaa pamoja, mkawa na bunge lenu. Mimi ninavyofahamu kwamba Waislamu wanapokaa pamoja, kwanza ikhtilafu ni kitu kipo. Kitu tulichokatazwa sisi Waislamu ni wala tafarraqu.